Sema Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo.
Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo.
Naomba utembelee maisha yangu.
Naomba utembelee maisha.
Naomba uguse maisha yangu.
Naomba uguse maisha.
Niko tayari kwa ajili yako.
Niko tayari kwa ajili Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana. Naomba ukae. Haleluya. Mwambie mwenzio usifunge kinywa chako. Maadamu uko kwenye madhabahu ya Bwana, fungua kinywa chako na Bwana atakijaza. Haleluya. Haleluya. Kwa kutambua uwepo wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba tupige makofi ya Bwana. Tatizo makofi yako unapigia chini, lakini ya Mungu hapa ndani. Sema amen. Kwa hiyo ambaye ni mgeni kwa mara ya kwanza, na ukaribisha, jisikie uko nyumbani. Haleluya. Biblia inasema Roho ndiye anayegawa karama na vipawa na huduma mbalimbali, lakini utendaji wake ni tofauti. Tofauti ya Angels of God na kule ambako umezoea kwenda ni namna tu Roho Mtakatifu anaoperate, ila Mungu ni mmoja. Sema amen. Najua unaweza ukapata shida kidogo, hasa kwa mgeni, lakini madam Malisa nimesimama hapa, nataka nikutangazia kwamba uko sehemu sahihi. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Tuna ibada ya shukrani leo na sitakuwa na maneno mengi, ila nataka kuzungumza na wewe mambo machache. Amen. Utaniruhusu leo niwe mwalimu kidogo, alafu nitakuongoza kile ambacho kiko mbele yetu kwa siku ya leo. Hata wewe ambao unatutazama popote ulipo, nakukaribisha Angels of God Arusha, na leo tuna ibada ya shukrani. Ninajua tuna wageni ambao wamekuja kumshukuru Mungu pamoja na sisi popote walipo. Nisingependa sana kuwasimamisha kwa sababu sidhani kama ni wote wanapenda hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Ila tambueni, tunatambua uwepo wenu na wengi wao si wageni kwangu. Bwana asifiwe sana. Hata kwa wale ambao hawajaweza kufika, bado mioyo yetu iko pamoja na nyie. Amen. Amen. Basi fungua na mimi Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza.
Kwa sababu kufanikiwa kwako kuko mikononi mwao. Wao sio sei ya mwisho ya mafanikio yako. Sei ya mwisho iko kwa Bwana. Sema sei iko kwa Bwana. Iko kwa Bwana. Iko kwa Bwana.
Iko kwa Bwana. Usiogope mtu. Niambie jirani yako kwamba usimwogope mtu. Natamani niende mbele kidogo. Haleluya. Haleluya. Mungu anapokuinua kwenye mavumbi, kwenye mstari wa 8, huminua mnyonge kutoka mavumbini. Niliwahi kuambia Mungu afanyagi kazi na watu ambao wameshafika. Ukishaona kwamba wewe unajua kila kitu, huna haja tena ya neno, huna haja tena ya maombi, Mungu anashughulika na wewe. Bwana asifiwe sana. Mungu anashughulika na wanyonge. Nikisema mnyonge simaanishi aliyevaa nguo zilizoraruka. Unajua haya manguo yanatudanganya sana. Kila mtu ana unyonge wake. Everyone. Hata Bakhresa nao. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa mtu mkuu duniani lakini mwenye mengi manyonge. Ila Mungu anapenda moyo uliopondeka. Katika yote ulionayo na fahari ulionao na uzuri ulionao, bado unapondeka mbele za Bwana. Mungu hatachoka kukutendea mema. Sio kama unanielewa? Bwana asifiwe sana. What you supposed to do katika unyonge ulionao, hata siku moja, sema hata siku moja, Usije ukakiri madhaifu.
Hata siku moja.
Wanawake ndio huwa wana spend a lot of time kwenye kioo. Ukijiangalia kwenye kioo, unapojiona vile ulivyo, kwanza jikubali. Mwambie Mungu asante kwa sababu umeniumba hivi. Usiende hata Uturuki kutafuta surgery na whatever. Hayo ni udhaifu. Watu wanaofanya namna hiyo, nataka kuambia ukweli, hawajikubali. They don't. Bwana asifiwe sana. By the way, nataka kuambia samaki wa mapambo hawaliwi. Watu wazima watanielewa.
Amen.
Ule bwana mtu atakaa nao miaka nyumbani kwako akipita kwenye ile box jeupe unaolijua pap, lakini wanaovuliwa kule Mto wa Mbu, kule wapi, wherever unavyojua wanakovuliwa, ndio tunaowang'ata vizuri sana sato. Ila wale wa mapambo hawaliwaji. Sitaki kwenda deep. Somebody say amen.
Amen.
Jikubali. Geukia jirani yako mwambie jikubali. Siku jikubali, ukishajikubali neno la kwanza litakalotoka kwenye kinywa chako ni shukrani. Wasioshukuru ni watu kwanza hawajikubali wenyewe. Kila akijiangalia anaona kuna vitu vimepungua kwenye maisha yao. No. Nataka nikueleze ukweli. Maneno ya kinywa chako yana uwezo wa kuumba kesho yako nzuri sana au kesho yako mbaya sana. By the way, unatakiwa kuelewa unapotamka maneno mabaya unaenda kuzimu. Yaani ni kama unaingia kwenye shimo moja refu sana jeusi lenye giza. Kila unapotamka maneno mabaya juu ya wewe, kinyume na wewe, iwe umekosa kazi, iwe unaonewa kazini, iwe unaonewa na watu wako wa karibu, ukaanza kujinenea why me, mbona mimi, mbona mimi, mbona mimi, unatengeneza mlango mzuri tena unatengeneza tabia moja chronic ndani yako ambayo haitakuja kusikia neno zuri ukalipokea na ukaamini kwamba ni lako. Yote utaona ni mabaya ndio yanakustahili wewe. Wapo watu namna hiyo wamefika kwenye level you can't tell him anything or her, chochote kizuri na akakuelewa. Dada wewe ni mzuri, sasa mimi wa kawaida. Sasa unategemea uolewe na nani? Sina mtu wa kawaida. Si ulimtengeneza mwenyewe. Ajionavyo mtu nafsini mwake sivyo alivyo. Okay. Unawaza nini kwa habari ya maisha yako? Nilikuwa namsikiliza Pastor Chris. Akawa anazungumza siku moja, alikuwa chumbani kwake anaomba. Wangapi wanamfahamu Pastor Chris? Okay. Ni mmoja ya wahubiri wakubwa na watumishi wa Mungu, semi mhubiri. General, my general wa Mungu duniani. Anasema siku moja alikuwa anaomba chumbani kwake, akawa anaongea maneno negativity kuhusiana na maisha yake na huduma. Ghafla roho ikaacha mwili. Roho ilipoacha mwili, akajiona anaingia kwenye shimo moja refu, na roho yake ilijua anaenda kuzimu. Hili kuzimu, hii shimo ambalo anaingia, hili ni la kuzimu. Na ikawa inaenda speed. Yuko chumbani anaomba, lakini alikuwa anaomba negative. Sio sema negative, kinyume. Anawaza kinyume. Did you know maombi makubwa yenye nguvu duniani katika ulimwengu wa roho ni kuwaza, kutafakari. Kutafakari. Unapokaa chini kutafakari kwa habari ya maisha yako, una make noise kwenye ulimwengu wa roho. Kuna signal unazipeleka kwenye ulimwengu wa roho. Eh? Bwana asifiwe sana. Watu wanaofanya mambo makubwa duniani, matajiri wengi, muda wao mwingi hutumia kwenye kufikiri ili wazae mambo mapya. Kadhalika unapotafakari sana unazaa vitu vingi kwenye maisha yako, aidha vibaya au vizuri. Unataka kuchunga sana ile eneo. Akajiona anaenda kuzimu. Katikati ya mwendo kasi alikuwa anautumia, sio magari yale wa kiroho. Akasema mbona naenda kuzimu? Akajikuta ameropoka neno moja zuri, akapanda, karudi kwenye mwili. Toka pale hakuwahi kuomba tena wala kufikiri vitu vibaya kuhusiana na maisha Na matunda ya kinywa chake. Kinywa chako unaweza kama umekifumba, ila cha roho kinaongea. Mungu alipokupa kinywa hakukiweka ili ule tu, no. Matumizi ya kinywa sio kula tu. Bible inasema katika Wakorintho, sikumbuki ni wa kwanza na wa pili, mlango wa 14, anasema tutamani kutabiri, desire, our desire, hunger, thirst ya moyo wako unapofungua kinywa, tabiri. Kiswahili cha Biblia inasema kuhutubu, ila Kiingereza inasema prophesy. Kwa tafsiri sanifu kabisa ya Kiswahili ni kutabiri. Huwa unatabiri nini? Kwa sababu kile unachokitabiri every day, iwe unawaza, iwe umekaa mahali, iwe unatembea, iwe uko na watu, ulimwengu wa roho uko very sensitive kuliko unavyofikiri wewe. Maneno huwa yanatawala ulimwengu wa roho. Ndiyo silaha iliyoumba dunia. You're supposed to know that. Ndiyo silaha iliyofanya Mungu alikaa chini akasema, tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Before hajafanya alifikiri, aliwaza, akanena. Aliponena ndipo matendo yakafuata. Kwa hiyo kuna matendo mengi yako kwenye maisha yako yametokana na mawazo yako. Kuna marafiki wengi wako kwenye maisha yako wamevutwa na mawazo yako. Kuna mambo unapitia, changamoto nyingi unapitia zimevutwa na jinsi unavyowaza. Kama Walipoenda kwa Yesu, walikaa kwa mbali, wakasema, Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Yesu akamwambia, kajionyesheni kwa makuhani. Why? Kwa sababu makuhani ndio walikuwa na tiketi kipindi kile cha kuambia umepona au hujapona, kutokana na ugonjwa tulikuwa nao kipindi hicho, ulikuwa ukoma, kama ilivyokuwa corona right now. Bwana asifiwe sana. So akamwambia, nenda kajionyeshe kwa wale watu. Baba anasema ukiwa njiani wakaona wametakasika. Msamaria mmoja ambaye hakuwa Myahudi akasema, no, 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 hii sio kitu cha kawaida. Akarudi akasema, Bwana, nimekuja kushukuru. Yesu ambaye alitenda kwako. Je, wengine hawakupona? That means Mungu alipotamka alikuwa anajua. Yesu alipotamka alikuwa anajua wote lazima wapone. Issue sio kupona, issue ni shukrani. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukapona na makofi yakabaki, ila unaposhukuru kofi linaondoka, jeraha linapona kabisa, ngozi inarudi kama ilivyokuwa. Are we together? Are we together? Yesu anaweza kuotesha vidole, anaweza kuotesha meno, anaweza kuleta heshima, anaweza kupa mume, inawezekana.
Yes.
Kama ukishukuru. Sinikwambie faida moja hapo hata mbili tu, alafu tumalize. Amen. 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 Faida ya kwanza ya kushukuru ni ishara ya Roho Mtakatifu kwako kukuonyesha kuwa unatembea katika mapenzi ya Mungu. Unaposhukuru ni kiashiria ndani yako kwamba Roho wa Bwana anakushuhudia exact unatembea kwenye mapenzi ya Mungu. You are walking. Unajua kutembea kwenye mapenzi ya Mungu sio kitu kirahisi until you have the Holy Spirit. Kwa sababu Biblia inasema yeye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kama baba. Hebu sema kama baba. Hizo sauti ni za kule sokoni. Sema kama baba.
Kama baba apendavyo.
Apendavyo. Kuna namna baba anapenda Roho Mtakatifu akiomba, sio wewe. Niliwahi kuambia maombi ya wanadamu yana limitation. Dadangu Mola, Mungu akubariki. Unajua kuona. Kuna namna huwezi kuomba kwa nguvu kama umepiga kululu kalala mahali na angel akakusikia. Kama umekaa pembeni, mko kuna labda kwenye maombi ya rehema na toba, na unajua kabisa umekosea, lile tukio ndio wewe ulipiga, hata kama hamna mtu aliyekuona. Ukaja mbele za Mungu, mimi jana nililala na nani na hapa hivi tumeongoza. Sema baba Yesu haya, tupata time ya kuomba rehema. Kuna namna utajificha mahali, maana hutaki asikie. Au ukifika hapo una meza center unaruka. Ila Holy Spirit, Roho Mtakatifu anapoomba anaenda deeper. Lugha ya Roho Mtakatifu ina uwezo wa kwenda zaidi ya lugha unayoomba wewe. Roho Mtakatifu akiitafia maombi yako anaenda vina ambavyo Mungu pekee anajua amelenga sehemu sahihi. Ndio maana Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachostahili kwenye ndoto zako, kwa sababu anajua nimekuleta kwa sababu zipi. Wewe utanyamaza, Roho Mtakatifu ataenda deeper. Anasema huyo amezingua. Ila hawezi kusema mbele za watu kwa sababu watamcheka. Niliwahi kuambia mtu mmoja ameenda kwenye mkesha, ni mchungaji, anamjua mama mmoja ni mwana maombi, akasema leo najisikia mkavu mkavu, ngoja nikajiconnect, naona yule mama anaomba kwa kulia tena kwa kuugua. Ngoja nisogee hapo nisikie at least maneno yake yanaweza yakanipa appetite ya kuomba. Si unajua unaweza kwenda kanisani moyo uko down, lakini unajua kuna mtu akiimba ibada yako inakuwa poa, akihubiri ibada yako inakuwa poa. Ukimsikia unasema ah, yule ni kama tumeunganishwa fulani kwenye ulimwengu wa roho. Kaenda pale pembeni msikiza mama anasema Mungu muue, muondoe Bwana, hii ndoto hii ndoa siwezi tena, huyu mwanaume amekuwa mwiba kwako. Analia. Mchungaji alishtuka. Sasa na machozi yote haya nifikiri Holy Spirit, kumbe anaomba Mungu auwe mume.
Badilisha namna unavyofikiri. Badilisha namna unavyoomba. Usiwe mtu wa manunguniko. Wakati unasema una shida, tunazoea anakuambia bwana maliza hujui ninachopitia. Ungejua. Ungejua. Mungu alikufungulia macho ukaona wanaopitia watumishi wa Mungu ambao hawayasemi. Hata usingeongea. Au huyo unayemwelezaga mambo yako kila siku. Unaweza kukuta usiku wako umedundana na mkeo. Na ukaja kwake akamwambia usijali yatapita. Yaani yatapita. Umenielewa? Wako watu wanaotiaga watu moyo lakini mioyo inavuja. Hataki tu kukwambia, maana kuna namna anahisi atapoteza heshima yake kwako. Washauri wengi wa ndoa, washauri wengi wa mambo fulani, na wao wanakutana na changamoto za hatari na hawana wa kuwashauri, maana kila mtu anaona kwenye TV namna ya kupata hela, namna ya kutengeneza biashara ya 50,000. Anapokueleza koti aliovaa unamuona nani kwenye YouTube, kaazima kwa Gerald. Alichovaa yenyewe kaazima ili tu aje akupe mdondoo za namna ya kuendesha biashara. But nyuma ya pazia sivyo anavyoishi. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Ndio maana unapaswa kujiamini wewe kwanza. Na ukijiamini, Holy Spirit ndani yako ana tabia kuconnect na watu sahihi in your life. Maana hao ndio waliokusudiwa kuja kufanya jambo kwenye maisha yako. Kwenye maisha kuna watu aina tatu. Kuna anayekuja kukuvusha kwenye eneo fulani, kuna anayekuja kwa muda, na kuna anayekaa sana moja kwa moja. Hata umfanyeje, yeye ni rafiki wa kufa na kupona. Bwana asifiwe sana. Wale wanaokuja kukupiga tafu kwenye ada ya mtoto, usifikiri muhula wa pili atakuja tena kukupiga tafu. Tafuta hela. Na akikataa umuelewe tu, maana ni pale labda Mungu alisukuma, alikuwa anataka kutoa sadaka yake. Akamwambia Mungu nenda peleka kwa dada fulani. Haimaanishi na muda mwingine atakuja. Kuwa na unanielewa? Wengine wanakuja kwa period fulani, uko kwenye kipindi cha huzuni, cha msiba au kipindi fulani cha maisha. Kuna watu wengine hata kwenye mahusiano, sio kila anakuja kuchumbia na kuoa. Kuna darasa tu ameletwa aje akupige sasa. Bwana asifiwe sana. Apostle, nimeumizwa, nilijua atanioa. Kuona vizuri.
Preach, Baba.
Umeelewa? Ndio maana sasa hivi hata akija mwingine unakuwa makini, maana si akawa kama yule. Sasa wewe najua ni baba Ishaki, ulipata hilo darasa la kujua ni baba Ishaki. Kuna mtu alikupiga tukio. Are we together? Na kuna wale wakufa na kupona. Leo uko chini yuko na wewe, uko juu yuko na wewe, uko kwenye furaha yuko na wewe, kwenye kilio yuko na wewe. Mtunze sana. Hata kama hana hela. Mungu akupe watu namna hiyo. Tunawahitaji wote, maana kwenye season. Somebody say amen. Wangapi wanafurahia?
Oh yes.
Wangapi wanajifunza? Pointi ya pili alafu nimalize. Ziko 7. Lakini ya kwanza nimekuambia ni ishara ya Roho Mtakatifu kwako kuonyesha kuwa unatembea katika mapenzi ya Mungu. Andika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 19. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Usimzimishe roho. Usimzimishe roho. Mtu anaweza kumzimisha roho. Umekuja church, Mungu amekutendea na unajua kabisa una ushuhuda, lakini umeukalia hapo kwenye kiti. Roho yako inakwambia kashuhudie, Mungu alikutendea. Wewe umenyamaza, umemzimisha roho wa Bwana. Roho wa Bwana anakusukuma kutoa shukrani, ila umekaa unasema Umekazia kabisa, unataka kufanya. Na kati roho anakushuhudia ndani yako kabisa, wewe jana ilikuwa ufe wewe, mimi nilikutetea. Umekuja church unachukulia simple. Let me tell you, shukrani ya kweli kote katika mambo madogo yale ambayo wewe akili yako inakwambia kabisa this is not issue shukrani, lakini wewe kwa kutambua kile ambacho Bwana amekutendea unaenda kumwambia Mungu asante. Mungu akiona mara ya kwanza, ya pili, ya
Nimekusikia la tatu. Ni mlango unagonga. Tambua ishara za Mungu in your life. Mungu anagonga, je, mtu anajua niko naye, natembea naye, mimi ndio nayeshika. Ukisema Bwana nimekusikia, ninakushukuru.
Atapiga la pili, la tatu, la nne, anahamia kwako. Biblia inasema nitakaa na yeye, tutakula meza moja. Ngoja nikwambie, kuna mambo Mungu akifanya maisha yako watu watajua kabisa wewe unakaa kwenye meza ya Bwana. Kuna namna unashiriki mkate na Bwana.
Amen.
Maana hicho hicho unachofaulu wengine wanakipambania usiku na mchana na wakipati. Mungu akupe neema kanisa. Haleluya. Pointi ya mwisho leo. Tangu umeenda sana. Bwana asifiwe. Shukrani inaongeza unyenyekevu. Faida ya pili, inaongeza unyenyekevu unaoambatana na hofu ya Mungu, kumhofu Mungu. Shukrani, roho ya unyenyekevu. Jamani, unyenyekevu sio ile kutembea huko hivi kama nani unaingiza misa somewhere. Unyenyekevu sio hivi.